بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tufikia ma yuqalu fi salati ala aljanaza, dua ambazo huletwa katika swala ya jeneza, na kwa kijumla pengine tuseme namna ya kuiswali salati aljanaza. قال: لقد ورد في السنة أحاديث عديدة تتعلق بما يقال في الصلاة على الجنازة. Zimepokelewa hadithi katika sunna kadhaa zinazofungamana na kile ambacho husemwa katika swala ya jeneza, bimaana anaposwaliwa maiti. Wafima yali bayanuha, na patabainisha yale ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua anazoombewa maiti katika hii sala. ثبت في صحيح عن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظت من دعائه وهو يقول. هو صحابة عوف بن مالك asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalia jeneza, nikahifadhi katika dua yake akiwa asema. Na hapa kuna faida nzuri kuwa kwa kweli asli ya ilmu ni kuhifadhi. Kama sahaba walihifadhi ndio wakaweza kutufikishia. Na hili jambo leo limekuwa zito kwa wengi, sisemi katika Waislamu kwa ujumla, bali tulab alilm. Kuna wengine ambao ni tulab alilm au wajinasibisha na kutafuta ilmu, pia suala la kuhifadhi likawa ni zito, na kuna fikra ambayo imechangiwa sana na upande wa madaris kuwa ilmu ni kufahamu, si kuhifadhi. Si kweli. Ilmu asli yake ni kuhifadhi kisha kufahamu. Nenda kafahamu kila kitu, ukiondoka pale utasahau kila kitu ulichokifahamu, lakini kile ulichokihifadhi ndio kitabaki na wewe. Na ndio maana wakalelewa watoto mwaka mzima mtu ahifadhi hadithi 10, mwaka mzima hadithi 10, tena aziona ngumu sana. 10 do nyingi hizo kweli kweli. Kumbe ajui kuna sehemu hizo hadithi 10 zahifadhiwa kwa siku moja. Kweli nafikiri mshaona wale vijana wa Madina, Madina an-Nabawi, ambao wahifadhi vitabu vyote, ummahati zile zote za hadithi zihifadhiwa, Bukhari, Muslim, Sunan Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah, mpaka Musnad Imam Ahmad, Ibn Khuzaimah na nyinginezo katika vitabu vya hadithi. Hii pengine labda ukisema hapa kwetu ni kama dharba min al-khayal, ni kitu mtu aweza kuimagine kweli, hata katika fikra yake hataki ipite, si mfahamu? Ndio hapa ikija system sasa Watu wahifadhi kwa mfano 40 Nawawiya, kisha hifadhi kwa mfano Umdatul Ahkam, Riyadhus Salihin. Sijui kwa nini watu waona ni kitu cha ajabu. Hasi kitu cha ajabu, kitu cha kawaida. Hapa kwetu mtu akihifadhi Qur'ani ni jambo kubwa, na kweli ni kubwa, lakini ndio aona ashafika. Lakini kuna baadhi ya nchi ukisema hifadhi Qur'an, kila mtu amehifadhi Qur'an. Katika tulabi ilm nazungumzia watu washindani katika kuwa umehifadhi Qur'an tu, baada ya Qur'an umehifadhi nini? Katika mandhumat na katika vitabu vya hadith na nini. Sababu wataka kuwa khatibu, hifadhi Riyadhus Salihin. Katika fiqh hifadhi angalau Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, aqal shay. Almuhim, hili ni swala fungamana tulab alilm, kuwa yatakikana watu wachangamke katika kuhifadhi sana. La kusikitisha zaidi sasa upate talib ilm pia Qur'ani haihifadhi. La, si wajibu kuhifadhi Qur'an, lakini wewe kama talib ilm jiwekee kuwa una umuhimu sana wa kuhifadhi Qur'ani yote, sababu ndio msingi wa ilmu zote. Kwa mwanzo, jambo la kwanza ujiwekee msingi Qur'ani yote uhifadhi. Jiwekee kana kwamba ni lazima kwako. Moja na kuwa tusema si wajibu, ni fardh kifai, wakihifadhi baadhi watosheleza wengine, si kwa kila mmoja. Kwa hivyo hili suala, na hapa kuna ikhwa tulab alilm walizingatie sana suala la kuhifadhi. Watu wawache uvivu. Hifadhi. Na ukizoesha kichwa chako inshallah utaona ni sahali, si gumu. Na hii ni kwa tulab alilm, watu wajibidishe sana sana katika kuhifadhi. Aqal shay basi wewe ni adhaf al-iman. Baada ya Qur'an hifadhi 40 Nawawiya, angalau Umdatul Ahkam na Riyadhus Salihin, tosha katika hadithi. Bado hizo fani nyingine. Fani nyingine pia ni lazima uhifadhi katika kila fani angalau mandhuma moja ili uidhibiti ile ilmu. Sababu hivyo ndio wadhibiti ilmu. Bila ya kuhifadhi hamna kitu. Ikiwa kuhifadhi basi mengi katika yale unayosoma utafanya nini? Utasahau. Turudi hapa na hizi dua ambazo tutasoma hapa, hakuna shortcut. Hakuna shortcut isipokuwa ni kuzihifadhi. Kwa huyu sahaba sema fahafidhtu min duaihi wa huwa yaqulu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. قال حتى تمنيت أن أكون أنا ذلك الميت. Ile sahaba aliposikia hii dua kwa Mtume sallam asema mpaka nikatamani ningelikuwa mimi ndio yule maiti. Aombewa dua na nani? Na Mtume sallam. So natamani ningelikuwa mimi yule maiti. Naombewa dua hii na Mtume sallam, dua adhim jiddan. وهو دعاء عظيم جامع, dua adhim ambayo imekusanya mambo mengi sana ndani yake. Muhidha fihi ad-du'a lilmayyit bil'afwi wal-ghufran, ndani yake hii dua yote imewekwa kwa ajili ya kumuombea yule maiti, aombewa msamaha na maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasalamati wan-najah, na aombewa apate usalama kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na aokoke na adhabu ya Allah, wal-ikrami wal-ihsan, na aombewa akirimiwe na kufanyiwa wema na Allah. Yuta bihi fi hadha al-mawdhi' al-azim 'inda as-salati alayhi. Hii dua yaletwa katika hii sehemu adhimu wakati anaposaliwa maiti. وهو موضع يستحب فيه المبالغة في الترحم على الميت والدعاء له. Na hii ni sehemu ambayo yapendekezwa kuzidisha katika kumwombea rahma yule maiti na kumwombea dua sana yule maiti.
لأنه قد أتي به إلى إخوانه المسلمين ليدعو له. Maiti ameletwa kwa ndugu zake Waislamu ili wapate kumuombea. وليسأل الله مغفرة ذنوبه وستر عيوبه وإقالة عثراته, na umuombe Allah maghfira kwa dhambi zake na mstiri aibu zake na msamee makosa yake. Wa huwa du'aun yanfa'u almayit biidhnillah, na hii dua kwa kweli yamfaa yule maiti biidhnillah ta'ala. وهو من جملة الأمور الدالة على التراحم والتعاطف بين أهل الإيمان. Na hii katika jumla yale mambo yanaonyesha ni dalili ya ule huruma ulioko baina ya Waislamu, baina ya watu wa iman. قال والسنة في هذا الدعاء أن يؤتى به بعد التكبيرة الثالثة. Na sunna katika hii dua ni kuwa utaileta baada ya takbira ya tatu, baada ya takbira ya tatu. Amma at-takbiratu al-ula fayuqra'u ba'daha al-Fatiha. Ama takbira ya kwanza ileta Allahu Akbar, mwanzo wasoma suratul Fatiha. Hakuna dua ulistiftah katika salati al-janaza, moja kwa moja uanza na suratu al-Fatiha. Wa takbiratu thaniya yusalli ba'daha ala an-nabi sallam, yule mwenye kusali takbira ya pili atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam salati al-Ibrahimiyya inayojulikana ambayo tuisoma katika tashahud. وبعد التكبيرة الثالثة يؤتى بهذا الدعاء أو غيره من الدعوات المأثورة. Na baada ya takbira ya tatu ataleta hii dua au dua nyingine ambazo tutataja hapa ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea maiti. Takbira ya nne hapa ikutajwa. Baada ya takbira ya nne ni salamu tu. Ukitoa takbira ya nne moja kwa moja utoa nini? Salamu. Na nakumbuka tukifundishwa sisi tukiambiwa skuli ya kwanza suratul Fatiha, ya pili kumswalia Mtume sallam, ya tatu kumwombea maiti, ya nne kuombea maiti wote. Sio? Hamkumbuki msomesho hivyo? Hata ya nne pia akiwa atachelewa ile imamu kutoa salamu, waendelea kuomba dua hii. Ya tano pia waomba hii. Nafikiri mmesomeshwa na Sheikh Abu Hashim hapa. Kwa hiyo dua ni hii hii waikariri. Yani kila takbira ikiletwa dua ni hii. Na imethubutu mpaka Albani rahmatullah alayhi katika Ahkamul Janaiz wa Bid'aha ametaja riwayat zote hizi mpaka takbira tisa. Mpaka takbira tisa mtu aweza kusema sasa hizi zingine tutasoma nini? Ni hii hii dua ya kaririwa. Sababu ile swala imewekwa kwa ajili ya kumwombea yule maiti. Ile swala ni swala ya kumwombea yule maiti. Kwa hivyo utakariri hii dua katika takbira inayofuata, ukariri dua. Kwa hiyo ikiwa takbira ni nne ambayo ndio imezoeleka, basi ikiwa imamu atachelewa kutoa salamu katika takbira nne, wakariri tena kuomba hii dua mpaka atakapotoa salamu. Kwa hivyo ni Fatiha, kumswalia Mtume sallam, kisha yote ni kumwombea. Tayib, ikiwa mimi sikuhifadhi, maulama wataja ikiwa mtu hakuhifadhi kabisa hizi hadithi, basi aqal shay Allahumma ighfir lahu warham, Allahumma ighfir lahu warham waskinu fil janna. Yalla, hii pia hujui Allahumma ighfir lahu warhamhu, manake pale ni kumwombea nini? Dua yule maiti. Kwa kariri tu Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu. Hiyo pia ni dua umuombea nani? Umuombea yule maiti. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyoswaliwa salati aljanaza, kwa Fatiha, takbira ya kwanza suratul Fatiha moja kwa moja. Na ikiwa imamu hajaleta takbira ya pili, ongeza sura ya pili, ongeza sura ya pili, usinyamaze. Na ikiwa ataleta takbira ya pili, pale anza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, kuna masala muhimu. Ikiwa kwa mfano mtu amekuja akampata imamu tayari ashaleta takbira mbili au tatu, yeye akifika watu kwenye takbira ya tatu, Allahu akbar, anaingia katika swala, ampitwa, sio? Ushajiuliza fanya nini? Watu wengi waja tu, nishakosa. Ukiingia ukampata imamu popote atakapokuwa katika salati almayit, wewe yako ndio takbira ngapi? Ya kwanza. Kwa hivyo wewe utaanza kusoma suratul Fatiha. Akileta takbira inayofuata wewe umswalie Mtume sallam.
Akitoa salamu wewe waleta takbira ya tatu wamuombea yule maiti, lakini ifanye dua fupi ili usije ukapitwa pale. Alafu aleta takbira nne utoa salamu. Si umeeleweka? Naam. Kwa hiyo kama vile unavyokosa swala pia kukosa swala si uongeza zile ulizokosa namna hiyo. Kwa hiyo wewe yako itakuwa ya kwanza ni ile ambayo umeipata. Na hii masala ni muhimu pia kuifahamu. Taib, kama mmeikosa swala kabisa, watu waondoka na jeneza, mimi ndo naingia, ama nilikuwa swala ya faradhi na nakamilisha, jamaa wakaswalia maiti pale, mimi sikuipata swala. Katika hali kama hii utakwenda kumswalia wapi? Atakapozikwa pale pale kaburini, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa utasimama mbele ya kaburi la yule maiti kama vile jeneza liko mbele yako. Utasimama pale utamswalia yule maiti juu ya kaburi lake. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Haya ni baadhi ya masail yanayofungamana na salat aljanaza. Sasa hii dua Sheikh jazakallahu khairan akaieleza na kuifungua. Ni maana yake nini? Qala qawluhu Allahumma ighfir lahu warhamhu. Nini maana Allahumma ighfir lahu warhamhu? Qala al-maghfira satru adh-dhunubi ma'a at-tajawuzi anha. Maghfira ni kustiriwa dhambi pamoja na kusamehewa, pamoja na kusamehewa. Warahmatu ablaghu, rahma ni zaidi, lianna fiha husul almarghubi ba'da zawali almakruh. Rahma ndani yake mnakupata kile unachokipenda baada ya kuondolewa kile unachokichukia ambao ni adhabu. Bimaana uondolewe adhabu kisha upewe janna na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa'afihi wa'fu anhu, ay afihi min al'adhabi wasallimhu minhu. Muafu kutokamana na adhabu, maana msalimishe kutokamana na adhabu huyu maiti. Wa'fu anhu ma waqa'a fihi min zalalin wa taqsirin, na umsamehe kile ambacho pengine amekifanya katika nini, katika makosa ameteleza, katika wajibu uliomwajibishia amefanya upungufu, msamehe ya Rabbi. Wa qawluhu wa akrim nuzulahu, an-nuzul ma yuqaddamu lidhayf. Nuzul ni kile anachotanguliziwa mgeni, yale maandalizi yanayofanyiwa mgeni yaitwa nuzul. Ay ij'al nuzulahu wa dhiyafatahu 'indaka karima, sababu siku hiyo yeye ni mgeni wa nani? Wallah subhanahu wa ta'ala, ameondoka duniani enda kwa Mola wake. Na ndio maana tusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu leo ni mgeni wako, basi mkirimu ya Allah, mkirimu kwako. Wa qawluhu wawassi' mudkhalahu, ay wassi' lahu fi qabrihi wafsah lahu fi, na umkunjulie katika kaburi lake, lifanye kaburi lake kuwa pana. Qala wawassi' lahu kadhalika manazilahu indaka fil janna, na umkunjulie pia sehemu aliyoandaliwa katika majumba ya peponi ziwe pana. Qala lianna almudkhala huna mufradun mudafun faya'ummu wawassi' mudkhalahu. Kwa hiyo ni mufrad ifanywa idhafa, ni mudhaf, kwa hivyo ni am, bimaana ingia ndani yake kaburi lake likunjuliwe, kadhalika kila ambacho kiko mbele kule Allah amfanyie ukunjufu. Wa qawluhu waghsilhu bilma'i wath-thalji wal-barad. Wa hadhihi al-umur ath-thalathatu tuqabilu hararata adh-dhunubi fatubarriduha wa tutfi'u lahibaha, na umuoshe kwa maji na barafu. Tizama hapa haya mambo matatu, thalju wal-bardi na barafu, hukabiliana na umoto wa madhambi, kwa sababu madhambi yana umoto. Sasa yakija haya huburudisha na kuzima ule umoto wa nini, wa madhambi, maana samehe.
Wa qawluhu wa naqihi min adh-dhunubi kama naqaita ath-thawba al-abyad min ad-danas, min at-tanqiyati wa hiya bima'na at-tathhir, bima'na umtahirishe, umsafishe kutokamana na madhambi, ay tahhiru min dhunubi wa khatayah kama yutahharu wa yunadhafu ath-thawb al-abyad min ad-danas alladhi 'aliqa bihi, bimaana umtahirishe huyu bwana kutokamana na makosa yake na madhambi yake, msafishe kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokamana na uchafu ulioshika katika nguo kama ile. Qala wa khassa al-abyad bidhikri, na Mtume salama hapa amehusisha kutaja nyeupe hapa, kuitaja hapa nyeupe, au wa khassa al-abyad bidhikri لأن إزالة الأوساخ فيه أظهر من غيره من الألوان, kwa sababu ule uchafu kuondoka katika nguo nyeupe waonyesha zaidi kuliko rangi yoyote nyingine. Na nguo nyeupe ikiwa na uchafu kisha ikasafishwa, waona vizuri kwa ule usafi umepatikana pale kuliko nguo nyingine. Kwa mfano nguo ikiwa rangi nyeusi, yawezekana kuwa ule uchafu uko pale lakini mtu hauoni, lakini nguo nyeupe uchafu ukiwepo utaonekana kuwa pale kuna uchafu. Ndio maana ikapigiwa nini mfano ukatajwa hapa. Wa qawluhu wa abdilhu daran khayran min darihi, ay adkhilhu aljannata dara karamatika badalan min dari dunya allati rahala anha, na umpeleke katika nyumba iliyo bora zaidi kuliko hii aliyotoka, bimaana muingize peponi ambao ni nyumba Allah huwakirimu nao waja wake, badala ya hii nyumba ya dunia aliondoka. Wengi katika watu hudhania kuwa kwa mauti pengine mtu yupata shida sana. La, na hii tuchawe kutaja kuwa sio kila anayekufa apata shida, ni kama alivyoeleza Mtume sana, mustarihun wa mustarahun minhu. Kwa kuna baadhi ya watu kule kuondoka kwao duniani ndio kwenda kustarehe, ndio yuanza kustarehe pale ile kikweli. Wacha starehe za dunia nini hizi? Hata ukila chakula kizuri wakipenda pengine kilete madhara katika tumbo lako kweli. Waweza kuwa labda kuna starehe fulani ambayo ni mubah kisheria, yani umeruhusiwa, lakini ikakuletea nini? Ikakuletea wapenda wewe, wapenda tuseme, tuzungumzie nini upande wa chakula mfano. Kuna chakula fulani wewe wapenda, ukenda ukala, ukizidisha kikuletea madhara. Na kama kwa mfano una maradhi fulani, afana Allah wa iyyakum, kama kwa mfano wenye maradhi ya kisukari, kuna vitu hawezi kula, akila yatamdhuru au vovote vile. Alhasil, hakuna starehe hapa duniani ati starehe moja kwa moja utapata ndani yake kuna nini? Kuna madhara fulani yatakupata. Lakini starehe ya akhira ni starehe ya kuendelea na kubakia milele, hakuna dhiki kule bwana. Kwa usione mtu ankufa yule kuona yuko kwenye taabu, la la la. Maadamu mtu amejipanga vizuri katika kufanya amali njema hapa duniani atastarehe. Kwani miaka mingapi duniani? Jambo ambalo hujui litakupata saa ngapi. Wewe jiandae kwa ajili ya ile starehe yenyewe. Sasa utastarehe miaka ambayo haina mwisho wake, barzakh, na kesho katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utasahau ile dhiki yote uliokuwa ukiipata hapa duniani. Kwa hivyo mtu ni ajiandae ili akiondoka aweze kupata daran khairan min darihi, anaondoka katika nyumba ya dunia aingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه، أي وأبدله خيرا منه، نوبلishie awapate watu bora kuliko wale alioacha nyuma huko duniani. وهذا شامل للتبديل في الأعيان والأوصاف، yani na hapa yaingia ndani yake kupewa badala, bimaana mke apewe mke mwingine kule peponi, yani si kuwa huyu hatopewa, saa ile wakati ule yuondoka duniani. Au sifa, bimaana kule wawe na sifa nzuri zaidi. Qala amma fil a'yan Bi an yu'awwidhahu Allahu anhum khayran minhum fi dari karamatihi, maana Allah ampe badala yake walio bora zaidi katika nyumba ile anayowakirimu waja wake wema katika pepo. Wa amma fil awsafi bi an ta'uda al-ajuzu shabatan wa sayyi'atu al-khuluqi hasanatu al-khuluqi wa ghayru al-jamilati jamila. Na katika sifa bimaana yule mtu mzima mzee arejee kuwa nini? Kijana kule. Mwanzo hakuna wazee peponi, watu wote warudi vijana. Watu wote watarudi vijana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna wazee. Kadhalika mwenye tabia ambayo si nzuri Allah ambadilishe kule, ambaye si mzuri katika umbile Allah ampe uzuri. Ndio anakusudiwa hapa yale ambayo atakana aombewa apewe badala yake iliyo kheri zaidi. Qala thumma sa'ala Allah lahu dukhul aljannati wan najata minan nar, kisha mwisho akasema wa a'idhhu min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar, na kabla yako waadkhilhu aljanna, kamwambia kuingia peponi na kuokoka na moto. Wasalamata min fitnati alqabri bi an yuqa sharraha wa atharaha, na awekwe salama kutokana na fitna ya kaburini, bimaana awekwe mbali na shari yake na athari yake mbaya. Sababu katika kaburi kuna fitna, kuna maswali yataulizwa maiti atakapoingizwa kaburini. Kwa Allah ampitishe salama. Muona dua ya Mtume sallam vile ni nzuri, imekusanya kila khairi ya muombe yule maiti, na Allah amwepushe na kila shari. Sasa hivi ndio tulivyofundishwa. Watu watawacha hili, kisha wakishatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, hati ya dua pale tiwe dua ndefu wewe. Sasa hii mwaleta bid'a. Sasa huu ni uzushi katika dini. Hivi mvibaya bwana kumuombea maiti dua, hiyo swala iwekwa kwa ajili ya hiyo dua. Hapo kwenye swala ndio ulikuwa umuombee dua. Ama baada ya swala ni kubeba maiti kumpeleka. Ingelikuwa ni kheri hiyo unaoifanya, angetutangulia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani walikufa masahaba wangapi Mtume sallam aliwaswalia na hakufanya hivyo? Wewe hujatosheka? Wewe wataka yako sasa, si haya. Alafu mimi nashangaa haya mambo wewe ukiyapinga waonekana kama unkuja na mapya. Jamani, kuna mapya gani wakati sisi tuwaambia ndivyo alivyofanya Mtume sallama hivi? Sasa jipya uliloleta wewe ama alikuja nalo Mtume sallam? Ana jamaa upenda sana, waona dini mpya hii, hebu fungeni mdomo, nyinyi ndio mwenye dini mpya. Wenye dini mpya nyinyi, ya tangu enzi za mkoloni moja kutuletea sisi. Ati twasherehekea miaka 100 tangu maulidi ianze. Ah, kumbe 100 tu. Fujo. Sisi tuambia 1400. Tuambia dini ya zaidi ya miaka 1000, alislamu al-atiq, ile kongwe. Moja kutupa bwana vijitwari vilipigwa juzi tu hapa. Kisha kelele, babu zetu, babu yako yupi? Kuna wengine wako hai labda pengine, ama walikufa juzi juzi tu tangu mwanzo. Alafu kila siku sasa waileta upya. Waileta upya. Nafikiri mwaka huu mwanza kuona nyeti zaidi. Mimi mwaka huu katika zile mpya nilizosikia ni kuwa usiku wa kuzaliwa kwa Mtume salam ni bora kuliko Lailatul Qadr sijui ngapi. Salala jamaa. Tu. Yani hamkutosheka mwazua. Alafu juu yake mwatuwekea na fadhila pia. Salala, hebu nyamazeni bwana. Makhurafi. Ndio maana mkaitwa makhurafi. Mkasirika, lakini nyinyi makhurafi mwazua. Mmeketi kama mmepiswa. Unajua mtu mkharraf. Mkharraf ni mtu aliyepiswa, azungumza mambo hayaingia akilini. Ah, hii lakini ilikuwa kali. Hii bora kuliko Lailatul Qadri. Ah, kisha Qur'ani ikasaulika ikutajwa. Qur'ani yatueleza kuhusu Lailatul Qadr na ubora, kumbe kuna nyingine bora zaidi waijua makhurafi. Haijulikani kwenye Qur'an wala Mtume salama kuifundisha hiyo. Hiyo mpya. Wahi umeteremka mwaka huu mpya, waambiwa bora kuliko Lailatul Qadr. Salala jamaa.
Huwa mipaka yenu vipi? Hebu tuelezeni mipaka yenu ya bid'a mmeiweka vipi? Ama kila siku masonga tu, alafu mtakushambuliwa na mwadanganya watu namna hii. Mtafanya watu waanze kukesha, yaona afanye ibada we, kumbe alafu yapewa hadithi man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hii ndio amilatun nasiba hii. Wafanya we wachoka. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wapoteza we amali zako bure katika uhai wa dunia. We wadhania watengeneza, kumbe waharibu. Hampati kitu, hiyo hakika. Ama ni ape, wallahi hampati kitu kwenye bid'a. Hakuna thawabu yoyote utapata kwenye bid'a. Thawabu utapata kwenye sunna, kwa sababu masharti ya kubali ibada mangapi? Mawili, al-ikhlas wal-mutabaa. Kuwa na ikhlas na mfuate Mtume sallam. Ukiwa na ikhlas, alhamdulillah. Je, wamfuata Mtume sallam? Naam, ibada yako itakubaliwa, wala usiwe na wasiwasi. Ndio maana waambia bora kwenu kufuata madhehebu ya Ahli Sunnati wal Jamaa, ambayo roho zao baridi kabisa, kila wanachokifanya lazima kiwe na sharti la mutabaa, kuwa wamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usipomfuata Mtume sallam haukubaliwi. Toa mitele yako kontena nzima. Kuna wengine maanake ufanya inadi, Allah amewafungulia katika dunia, ikianza tu anunua kontena kila msikiti, hasa kule Bundu Bundu, kila msikiti ambao wafanya maulidi wapelekewa magunia kadhaa. Kuna msikiti mmoja waujua pale Horohoro pale, ukivuka pale, ule msikiti wangetengeza vyoo, ukiingia pale wainuliwa juu hivi, sio fahamu. Wacha niseme wazi, ukienda pale tafuta mask kabla hujaingia ndani. Si wangeanza kuujenga ule msikiti, piga matwari tu pale, zikaliwa biriani, zikafanywa nini, si waujenge. Wauacha hali duni msikiti ule, ni muhimu sana, uko barabarani pale mpakani, watu wakipita waingia pale, wakiswali wapita pale, ndio ungewekwa vizuri kabisa ule msikiti. Lakini ukienda unaona msikiti hali taabani, kisha hapa ndio wasikia ile maulidi kubwa ile yapigwa hapa. Ingelikuwa moja na shilingi shilingi pale muujenge. Haya, sikizeni haya basi, mfanyie ghera, muujenge angalau tukipita tupate mahali pa kuswali. Lakini msikiti mwautia mabamba bwana na nguzo za chuma bwana, alafu mwapita mkipiga kitwari we, mkishamaliza kupiga kitwari mpaka mwaka ujao ndio moja tena. Makosa bwana, la muhimu amlifanyi. Sasa mkiujenga ule mtapata thawabu, sababu ni msikiti, sio? Inshallah Allah awalipe kwa kuujenga, lakini mkipiga kitwari mwapata biriani, hampati chochote, hakuna kitu mwapata. Turudi hapa, wao waitwa makhurafi. Wa mimma yuqalu fi salati ala aljanaza, katika yale yanayosemwa katika swala ya jeneza. Tuendelee, sio wakati huko. ما رواه أحمد وابن ماجه وغيرهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فقال، ثم صلى لصلي جنازة كسيما: اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وشاهدنا وغائبنا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. هي دعاء متوم سلم alikuwa pia akiomba, دعاء عظيم. قال وهو دعاء عظيم شمل الميت المصلى عليه وغيره من المسلمين الأحياء منهم والأموات والصغار والكبار والذكور والإناث والشاهد منهم والغائب. Sema hii ni dua adhim, imemkusanya ndani yake yule maiti anayeswaliwa na wengineo katika Waislamu waliokuwa hai na waliofariki, wadogo kwa wakubwa, waume kwa wake, walioko pale na ambao hawapo. Lianna aljamia mushtarikuna fil haja, kwa sababu wote wahitaji, wote hawa wahitaji. Bali dharuratu ila maghfirati llahi wa afwihi wa rahmatihi, ومن bali Ni dharura kila mmoja ahitaji maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. ومن دعا بهذه الدعوة فله بكل واحد من المسلمين والمسلمات المتقدمين منهم والمتأخرين حسنة. Na yote atakayeomba hii dua basi atapata ajri, thawabu kwa kila Muislamu, Waislamu wote waume kwa wake, wale waliotangulia na wale waliokuja baadaye, kwa kila mmoja ataandikiwa hasana. Sasa fikiria Waislamu wako wangapi? Wewe waandikiwa katika kila mmoja uliyemwombea pale dua hasana. لما ثبت في المعجم الكبير للطبراني بإسناد حسن عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. الله أكبر. Mwenye kuombea istighfar waumini waume kwa wake, Allah atamwandikia kwa kila mu'min mmoja jema moja. Bimaana kusema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, hapa kwa kila mu'min, kila mu'min wapata hasana. Kwa hesabu Waislamu na waumini wako wangapi ulimwenguni, wewe wapata hasana kwa kila mmoja. Hivi mtu yushindwa katika kila swala yake, katika dua zake anazoomba aseme Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, na akiwaombea walioko hai pia la bas, al-ahya minhum wal amwat, waombea walioko hai na walio kuanzia Adam alayhi salam mpaka sasa walioko. Ukiombea tu dua waumini wenzako waandikiwa kwa kila mu'min mmoja hasana. Sio, mnaelewa hii? Ajr adhim jiddan. Usiwe bakhili juu ya nafsi yako. Kila swala unaoswali kuna dua zako wajiombea, basi usisahau kuwaombea waumini, waombee na wao, ili wao iwafae hiyo dua na wewe ikufae zaidi hiyo dua. Wewe jiangalie wewe, ikiwa utasema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, upate ajri kwa kila mu'mini mmoja, wapata thawabu. Kila mu'min una ajri kiasi gani? Kubwa sana. Hii ikiwa mtu mwerevu katika kila dua anaomba asikose kuweka kuombea waumini kwa ajili ya kukusanya hii ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Kwa nini hapa ameweka Islam katika uhai kisha kufisha ala al-iman? Hataja hii faida Sheikh asema fadhakara al-islam fi al-hayati wal-iman 'inda al-mamat. Akataja Uislamu katika uhai kisha akataja iman wakati wa kufa. Wadhalika anna al-islam idha qurina bil-imani yuradu bihi ash-shara'i' al-amaliyya adh-dhahira. Na hili jambo laeleweka kuwa al-islam ikitajwa pamoja na iman, kinachokusudiwa hapa ni zile sheria za dhahiri zinazoonekana. Na ndio maana katika hadithi ya Jibril, Mtume sallam alipoulizwa na Jibril mal islam, akazungumzia kuhusu nguzo za Uislamu, shahada la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasul wa iqamis sala wa itai zaka. Hizi amali ambazo ziko dhahir ndio zitafungamana nini na Uislamu. Wa yuradu bil imani al-i'tiqadatu al-batina, na imani kitajwa ya kusudiwa itikadi za moyo. Na ndio maana pia Jibril alipomuuliza Mtume sallam akhbirni anil iman, akataja an tu'mina billahi wa malaikati wa kutubi ila akhir alhadith, kwa vile ambavyo mtu huamini ndani ya moyo wake. Kwa vikitajwa hivi viwili maana yake ya tofauti kwa namna hiyo, na kitajwa kimoja pasi na kingine basi maana zote mbili zaingia. Na ndio maana tukiambiwa ya ayyuhalladhina amanu, waingia ndani yake wale pia ambao katika daraja ya Uislamu, sababu daraja ya imani iko juu zaidi kuliko al-Islam. Ni al-Islam kisha al-iman kisha al-ihsan. Lakini kitajwa alladhina amanu, basi moja kwa moja hapo wataingia almuslimuna walmu'minun. Qala walihadha nasaba fi alhayati an yudhkara alislam, imenasibiana vizuri sana katika uhai wa dunia itajwe Uislamu. Lianna al-insana ma dama hayyan faladayhi majalun wa fushatun lil'amali wat-ta'abbud. So maadamu mtu yuko hai ana nafasi nzuri sana ya yeye kufanya amal na ibada.
Ndio maana hapa akasema Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam. Wa amma 'inda al-mamati fala majala lidhalika, ama baada ya kufa hakuna tena nafasi ya kufanya amali. Bal la majala illa lilmaut 'ala al-i'tiqad as-sahih wal-iman as-salim bitawfiq min Allah, bali hakuna nafasi isipokuwa ya mtu kufa katika itikadi sahihi na imani iliyosalimika kwa tawfiki ya Allah. Walihadha qala waman tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman, afi katika iman, katika itikadi sahihi. Wa qawluhu allahumma la tahrimna ajrahu, hapa pia jamani mtu aweza kusikiza la tahrimna ajrahu maana yake nini? Mtu aweza kufikiria labda kuna Sheikh aeleza hapa, sema ay al-ajru alladhi nahsuluhu au nahsiluhu min tajhizihi was-salati alayhi wa tashyi'ihi wa dafni, akusudia ile ajri ambayo sisi tupata kwa kumwandaa yule maiti na kumswalia na kumsindikiza na kumzika. Hii ni amal huyo alikuwa hai wafanya. Kwa amuomba Allah, hii ajri ya haya tunaomfanyia huyu maiti usitunyime ya Rabbi, tupe. Wakadhalika al-ajru alladhi nahsiluhu min sabrina ala musibatina fi, kadhalika ile ajri ambayo tuipata kwa kusubiria huu msiba uliotupata kwa kuondokewa na huu ndugu yetu. Wa amma ajru amalihi fahuwa lahu wa laysa lana minhu shay, ama ajri ya amali yake yule maiti ni yake yeye bwana, si yetu. Haimaanishi la tahrimna ajrahu kuwa kama utapewa wewe amali zake, la la la, ile amali yake ni yake. Ama wewe amali yako ambao waitaka pale ni ile ya kumwandaa yule maiti paka kumzika. قوله ولا تضلنا بعده أي أعذنا من الضلال وجنبنا الفتنة والزلل بعد فقدنا له, tuepushe na upotofu na utuepushe na fitna na kuteleza baada ya kumkosa huyu maiti, baada ya ndugu yetu kutuondokea, isije baada yake sisi tukawa nini, upotofu. Wa min ad-da'awat allati tuqalu fi as-salati 'ala al-janaza, pia katika dua ambazo husemwa katika swala ya jeneza, na hii ambayo imepita hapa juu, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ataja kuwa pia akiwa anayeswaliwa ni mtoto mdogo, hii dua ya munasib. Kwa sababu gani? Sababu hapa ametaja wasaghirina wa kabirina, kwa hiyo munasib zaidi ikiwa anayeswaliwa pia ni mtoto, ingawa hata mtu mzima asomewe dua, lakini nasema saa nyingine watu wauliza, je, akiwa ni mtoto tuombe dua gani? So kwa hii imetaja saghiri na wakabiri, na hii yaweza kuombwa pia pale, pamoja na kuwa zote zafaa kuombwa. قال ما رواه الطبراني في المعجم الكبير الحاكم في المستدرك عن يزيد بن ركانة بن عبد المطلب عن يزيد بن ركانة بن عبد المطلب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى جنازة ليصلي عليها قال، Mtume sallam alikuwa akisimama katika jeneza kuswalia usema Allahumma abduka wa ibnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyun an adhabihi in kana muhsinan fazidhu fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu. Wa huwa hadithun thabit, hadith imethubutu na iko wazi. وروى مالك في الموطأ عن سعيد المقبري أنه سأل أبا هريرة رضي الله عنه كيف تصلي على الجنازة، فقال أبو هريرة أنا لعمر الله أخبرك. Amuuliza sahaba Abu Huraira waswalia vipi jeneza, nitakupa habari wallahi. Attabi'uha min ahliha, mimi naanza kulifuata jeneza kutoka nyumbani, sababu kuna ajiri ya qararit zile, kutoka nyumbani mpaka msikitini kumswalia kuna ajiri yake, kutoka kumswalia mpaka kwenda kumzika pia kuna ajiri yake. Kwa hiyo mimi hulifuata lile jeneza kutoka wapi? Kutoka nyumbani. Na Abu Huraira radhiyallahu anhu hii faida ameipata kwa Mtume sallam ya ajri ya qararit. Na qirat ni mithlu aljabal au mithlu Jabal Uhud kama alivyotaja Mtume sallam, ajri kama mfano wa Jabal Uhud, kubwa sana. Alipomtajia Ibn Umar akamwambia umesikia wapi hadithi ya Abu Huraira? Kwa Mtume sallam. Nenda nikamuuliza Aisha.
Maana masahaba walikuwa wakikhtalifiana wakirejea kwa Aisha radhiallahu anha. Aisha radhiallahu anha akawaambia sadaqa Abu Huraira, amesema ukweli Abu Huraira, Mtume salama maneno amesema. Na Ibn Umar yule mtu alimtuma alikuwa ameshika vijiwe mkononi, akavitupa chini akasema laqad farratna fi qararita kathira, tumekosa ajiri nyingi sana. Siku zote mimi najua ni kuswali mpaka kuzika, kumbe pia ya nyumbani. Abu Huraira akamwambia, angalia, sikushughulishwa na mabiashara mimi, nilikuwa maskini namfuata Mtume sallam kwa ajili ya tonge na hadithi anifundisha. Mmehifadhi mambo mengi sana kutoka kwa Mtume sallam radhiyallahu anhu wa arda. Na huyu ndiye Mashia wampiga vita sana, kwa sababu akimwangusha Abu Huraira takriban wataka kuangusha sehemu kubwa sana ya dini ya Uislamu iwe ishaanguka. Yani hawa jamaa wamepandikwa na makafiri baina ya Waislamu kuuchafua Uislamu tu, lakini watu wengi hawajui, wapiga kelele tu. Kuna watu wajifanya wajua siasa, kumbe hata sijui niseme nini, wacha tu, nasema na wadharau, maanake wengi watu wazima. Ona Irani bwana, akhi, Khomeini alilelewa wapi? Hebu acheni ujinga nyinyi. Khomeini amelelewa Ufaransa, akatengenezwa. Hawa makafiri hawakuona njia ya kuleta furqa katika Uislamu isipokuwa kuweka vile vita baina ya Mashia na Masuni na nini. Mwanzo ulikuwa mkisikia ni Ushia na nini, hata habari watu waonao, lakini akatumiwa haswa kupandika chuki. Ndio hiyo muona watu wageuzwa Mashia ili wakuwe na vita tu baina ya Waislamu. Lakini Ushia si dini, si Uislamu kabisa. Akaletwa pale akapandikwa pale. Huyu aliyekosa hii Khamenei, yeye wafuata khita ishawekwa tayari, ishawekwa na kufaru, lakini hawezi kufaulu. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wao wapanga na Allah subhanahu wa ta'ala na mipango yake. Na nijue ahlus sunna kuchangamka. Ikiwa Allah amekupa uwezo wewe wa kidunia katika watu wa sunna, basi hii ni nafasi. Utakuta watu walalamika tu, mashia wajenga msikiti kule mbali kule kule, na wanazungumza za kujenga 10 kama hiyo, anaweza kujenga 10 kama hiyo, na akapeleka na walimu akasomesha. Mbona hamfanyi? Mbona mwawacha watu waovu wao wana nashati, wana nashati ya hali ya juu sana, na waharibu Uislamu, wakati kuna watu katika sisi wanao uwezo kama huo na hawafanyi chochote, hata habari hawana. Haya, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, takuja kuulizwa juu ya neema alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kukaa kulalamika lalamika. Kuna watu wapenda kulalamika lalamika. Wafanya nini wewe? Wafanya nini wewe? Walalamika. Wafanye kitu gani ili kuleta mabadiliko katika mujtamaa? Alhamdulillah ala kulli hal. Qala thumma aqulu fa idha wudi'at kabbartu wa hamidtu Allah wa sallaytu ala nabiyhi. Ni takbira ya kwanza, soma suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Ya pili kumsalia Mtume sallam. Thumma aqulu, ya tatu sasa, Allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik, ni mja wako huyu, mtoto wa mja wako na mtoto wa kijakazi wako, yani bimaana babake na mamake. Kana yashhadu an la ilaha illa anta, alikuwa akishuhudia kuwa hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, wa anna Muhammadan abduka wa rasuluhu wa anta a'lamu bihi, na wewe ndiye unayemjua zaidi kilichoko ndani ya moyo wake. Allahumma in kana muhsinan fazidu fi ihsani, akiwa ni mwema mzidishie katika wema wake umlipe zaidi. Wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi, na ikiwa alikuwa ni mkosi msamee makosa yake. Allahumma la tahrimna ajrahu, kama tulivyotaja pale, wala taftinna ba'dahu, bima usitufitini na kutuingiza katika mitihani baada yeye kutuondokea. Nasallallahu yaghfira lana wa li jami'i mauta almuslimin innahu huwal ghafurur rahim, amin. Ma yuqalu 'inda dafn almayit wa ba'dahu wa 'inda at-ta'ziyati wa ziyarati almaqabir. Na hapa inshallah tutakuja kujua sunna ya Mtume sallam, kile kinachosemwa wakati wa kumzika yule maiti, unapompokea kumweka pale kwenye mwanandani, Na baada ya kumzika maiti wasemaje? Hilo la pili. Kisha wakati wa ta'zia kutoa pole, kutoa vipi? Kisha tuje kuzungumzia suala za nini la kuzuru makaburi biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.